Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama nimetakiwa nitoe histori kidogo ya Masjid Baladul Amin ambayo ipo hapa Yombo Makangarawe. Mimi kwa majina naitwa Salum Ismail Mirongo, ni mwanafunzi wa marhum Sheikh Uthman bin Abubakar Mtulia ambaye kaburi yake tunaiona hapa, amezikwa hapa mbele mwaka 90 na takriban 96, 95, 96. Lakini yeye hii kaburi ndio muasisi wa hii Masjidi Baladul Amin ambaye ni eneo hili, yeye ndiye alilinunua na alituhusia miongoni mwa wanafunzi pamoja na watoto wake, ambaye imamu wangu mkubwa Sheikh Yasin bin Abubakar Mtulia, yeye ndio imamu mkuu wa masjidi hii. Alitoa usia wake kabla hajafariki, pajengwe masjidi hapa na madrasa ipatikane, na kwa lillahi alhamdu, baada ya kufa kwake, lakini mwaka 2005 palipatikanika pakajengwa msikiti na madrasa, na tukabahatika kufungua huu msikiti ni tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2005, ikiwepo Imamu Sheikh Yasin bin Abubakar Mtulia na nikiwa imamu wake msaidizi, mimi naitwa Salum bin Ismail Mirongo. Tokea mwaka huo basi tunaendeleza jambo hili mpaka hivi sasa hivi, na kuna madrasa hii hafla kama ya 7 au ya 8 ya kuhuisha dini kwa kufundisha madrasa watoto, kuwafundisha elimu za dini. Na leo ndio tumekamilisha hapa vile vile hafla ambayo ya vijana ambao wanapata elimu katika taasisi hii ambayo muasisi ni yeye mwenyewe shekhe, kabla hajafariki alitueleza, na sisi tukaenzi, tukafuatilia na tukafanya likafanyika ili kujengwa msikiti na madrasa, na mpaka leo tunadumisha yale ambayo shekhe alituhusia. Walillahi alhamdu, tunashukuru. Hii leo ndiyo tumefanya hafla ya watoto wa madrasa, sherehe zao kwa vile walivyohifadhishwa, basi wamevitoa hapa, tukiwepo pamoja na wazazi na viongozi baadhi mbalimbali wa serikali tumeshiriki nao hapa. Kwa kifupi ni hivyo.